Kwa Shirima pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Sarafina. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi tena ya kuweza kuiona siku ya leo, kuona kibali kingine, kuona siku mpya katika siku ya leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu sana, kwa kuwa Mungu wetu ni mwema, ametenda mambo ya ajabu sana. Naamini tulikuwa na wakati mzuri wiki iliyopita, tukaendelea na madarasa yetu na Mungu alituwezesha kupata kuanza Jumatatu mpaka kufika leo siku ya Jumapili. Ni tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu, na tunawakaribisha watazamaji wetu wa Longa TV popote pale mnapotutizama ama kutusikia. Hii ni kipindi cha shule ya Jumapili ama ni Sunday School, na siku ya leo somo letu linasema kurudisha kitu kilichoibiwa au kurudisha kitu kilichopotea, kurudisha kitu kilichoibiwa au kilichopotea. Tutakwenda kurudisha leo. Inawezekana ndoa yako ilipotea, inawezekana ulipoteza kazi, ulipoteza biashara, ulipoteza fedha, ulipoteza nyumba, ulipoteza mali, lakini siku ya leo maombi yetu ni ya kwenda kurudisha kile kilichopotea ama kile kilichoibiwa na shetani. Lazima tutakwenda kukirudisha siku ya leo, na kama unanisikia unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo leo somo letu linasema kurudisha kile kilichopotea au kurudisha kitu kilichoibiwa. Ni mambo ambayo yanafanana sana. Sisi kama watu, kama wanadamu na kama watu tunaishi duniani, katika dunia hii kuna mambo mawili. Kuna upande wa shetani, lakini kuna mambo ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Ikiwa na maana ya kwamba katika ulimwengu wa roho umegawanyika. Kuna ulimwengu wa roho wa giza na kuna ulimwengu wa roho wa nuru. Ina maana kwamba kama ulimwengu wa nuru unatuibia, tunatakiwa, kama ulimwengu wa giza unatuibia, tunatakiwa tuje kwenye ulimwengu wa nuru ili kurejesha, kwa sababu kazi kubwa ya Yesu hakuja kuiba, bali alikuja kuturudishia. Ikiwa na maana ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano na kwa sura yake. Mwanadamu akiwa ameshehena mambo mengi, mwanadamu akiwa na utele, mwanadamu akiwa na nguvu, mwanadamu akiwa na mali, mwanadamu akiwa na mambo ambayo yanamwendea vizuri. Lakini kilichotokea ni kwamba mwanadamu aliibiwa haki yake. Mwanadamu aliibiwa haki yake ya kuishi, aliibiwa afya yake, aliibiwa maisha yake, aliibiwa uchumi wake, aliibiwa ndoa yake, aliibiwa watoto wake, aliibiwa familia yake. Toka baba zetu ambao walikuwa wanaitwa Adam na Eva, toka walipopoteza kile kitu kwenye ile bustani ya Eden. Naomba tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo, tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo, tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo tuweze kuona wizi uliofanyika katika bustani ya Eden. Tuanze kitabu cha Mwanzo, sura ni ile ya 3. Tunaona nyoka jinsi alivyokuwa na uwerevu, namna alivyotengeneza mazingira ya kuweza kumwibia mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu wetu. Basi kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ni ule wa kwanza na kuendelea. Biblia yangu inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, sile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtokufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu akijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kwamba ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakishona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, na atakutawala. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia wewe, utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula katika utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mama wa watoto walio hai. Bwana Mungu akamwambia Adamu na mkewe, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Tunaona Mungu anamtoa mwanadamu kwenye bustani ya Eden akamweka kwenye ardhi, nikiwa na maana bustani ya Eden kulikuwa na mambo mbalimbali, kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo bustani ya Eden ilikuwa inacho au ilikuwa inamiliki. Adamu alikuwa anamiliki wanyama, Adamu alikuwa anamiliki ardhi kubwa, Adamu alikuwa anamiliki matunda, Adamu alikuwa anamiliki miti, Adamu alikuwa anamiliki migodi, Adamu alikuwa anamiliki mito, alikuwa anamiliki samaki. Lakini baada ya shetani kumjaribu mwanamke wake, mke wake ambaye anaitwa Eva, baada ya kusikia sauti ya shetani, kilichotokea ni kwamba wizi wa shetani ulianza kuiba ndani ya mwanamke. Wizi wa shetani ulianza kufanya kazi ndani ya mwanamke. Ule wizi ukaenda tena kwa mwanaume. Ndipo tulipojikuta wanadamu wote tumeibiwa, tumepoteza haki yetu ya msingi. Kitu kilichoonekana kwenye bustani ya Eden ni kwamba Adam na Eva walipoteza urithi wao, walipoteza haki zao za msingi. Tunaona katika ile sura ya kwanza na sura ya pili katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwahidia mwanadamu mambo mazuri sana, mambo mema, mambo yenye nguvu. Lakini kwenye sura ya tatu, baada ya mwanadamu kukubali kuibiwa na Ibilisi, alipoteza Vile vitu ambavyo bustani ya Eden ambayo alikuwa anamiliki kila kitu. Na ndivyo leo hii ambacho kinachotokea ndani ya jamii, ndani ya maisha yetu, ndani ya familia, ya kwamba kuna mambo mengi yameibiwa katika maisha yetu. Kuna mambo mengi hayako sawasawa. Kwa sababu gani? Adui amekuja kutuibia. Kwenye bustani ya Eden hatukuona mahali ambako Adam anakwenda hospitali. Kwenye bustani ya Eden hatumuoni Adam anaenda mahakamani. Kwenye bustani ya Eden hatumuoni Adam anakwenda kituo cha polisi. Kwenye bustani ya Eden hatumuoni Adam anapata ajali. Kwenye bustani ya Eden hatumuoni Adam anakufa. Kwenye bustani ya Eden hatumuoni Adam akiwa anadaiwa. Kwenye bustani ya Eden hatuoni kitu kibaya kwa Adam. Kwenye bustani ya Eden hatuoni kitu kibaya, kwa sababu vitu vyote vilikuwa katika uwezo wa Adam, na Mungu alimpa Adam mamlaka mpaka alimpa mamlaka akaweza kuchagua mpaka wanyama. Naomba tumshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa kabisa. Haleluya. Somo letu kwa wale ambao wamefika sasa hivi ni somo linalosema kurudisha kitu kilichoibiwa. Kurudisha kitu kilichoibiwa ama kitu ulichokipoteza. Nikiwa na maana ya kwamba Mungu alimpa mwanadamu, sio kwamba alimwahidi. Haleluya. Mungu alimpa mwanadamu mali, Mungu alimpa mwanadamu migodi, Mungu alimpa mwanadamu dhahabu, Mungu alimpa mwanadamu wanyama, Mungu alimpa mwanadamu mito, Mungu alimpa mwanadamu miti, Mungu alimpa mwanadamu matunda, Mungu alimpa mwanadamu vitu vya thamani, Mungu alimpa mwanadamu marashi, Mungu alimpa mtu vitu vya thamani katika bustani ya Eden. Lakini kilichotokea baada ya mwanadamu kusikiliza sauti ya shetani, kusikiliza mpango mwingine, kusikiliza upande wa pili, ndipo mwanadamu alipopoteza haki yake. Akiwa na maana Adam na Eva ndio walikuwa wanadamu wa kwanza katika kuasi. Tulisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, soma ile sura yote uone wizi ambao wizi wa kwanza. Ule ni wizi wa kwanza. Kuna wizi, kuna aina nyingi za wizi kwenye Biblia, lakini ule ndio wizi wa kwanza ambao tunamuona nyoka anakwenda kumwibia mwanadamu haki yake, stahiki zake, mambo yake, afya yake, maisha yake yakaibiwa. Adam alikuwa anakula starehe kwenye bustani ya Eden, alikuwa akipumzika, alikuwa akipata upepo, alikuwa anakula bila jasho. Yule mwanamke hakuahidiwa kuzaa kwa uchungu, lakini baadaye alikuja kuzaa kwa uchungu, nikiwa na maana ya kwamba vyote tunavyovipitia ni vitu ambavyo vimeibiwa, vimeibwa kwetu. Unapopitia changamoto ya kukosa fedha, unapopitia changamoto ya kukosa kazi, unapopitia changamoto ya kukosa kuolewa ama kuoa, unapopitia changamoto ya maisha, lazima ujue ya kwamba Mungu hakukuumba uishiwe, Mungu hakukuumba uteseke, lakini adui alikuja kukuibia ili uteseke. Usiposhtuka unakuta adui anaendelea kukumiliki, anaendelea kutawala maisha yako, anaendelea kutawala kazi zako, anaendelea kutawala mipango yako na mikakati yako. Mambo yako mengi yanakuwa yaendi kwa sababu wote tumeibiwa. Na Biblia inasema wanadamu wote wametenda dhambi nao wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Anasema wanadamu wote, akiwa na maana wazungu, Wachina, wanadamu weupe, weusi, wafupi, warefu, wembamba, wanene, wanadamu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu.
Hajasema kwamba wanadamu wametenda dhambi wamepungukiwa na pesa au wamepungukiwa na watu wengi au wamepungukiwa na kazi, lakini wamepungukiwa na utukufu. Nikiwa na maana ya kwamba maana ya utukufu ni ule uweza wa kimungu aliyoweka ndani ya mwanadamu, ule uwepo uliokuwa katika bustani ya Eden. Kati ya vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu, kati ya vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu ni kitu kinachoitwa umaskini. Umaskini haumpi Mungu utukufu. Magonjwa hayampi Mungu utukufu. Kutokufanikiwa hakumpi Mungu utukufu. Sasa Adam alichokipoteza kwenye bustani ya Eden au alichoibiwa, aliibiwa ule utukufu. Na utukufu ulipoondoka, aliwekwa nje ya bustani. Nikiwa na maana ya kwamba kama umewahi kuona samaki, samaki mara nyingi anakaa ziwani, anakaa baharini, anakaa kwenye mito, anakaa kwenye mabwawa. Samaki anaishi kwenye maji. Samaki anaishi kwenye maji. Ukimtoa samaki kwenye maji na ukamweka nchi kavu, lazima samaki atopata maisha, huyo samaki atakufa. Sasa mwanadamu kilichomfanya mambo yake yafe, kazi zake zife, biashara zake zife, kila kitu anachokifanya kisifanikiwe, ni kwa sababu kuna kitu kimoja kiliondoka ndani ya maisha yake, na hicho kitu kilikuwa ni utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu nini maana yake? Utukufu wa Mungu maana yake ni ufalme wa Mungu, ni ufalme wa Mungu. Adam na Eva walikuwa wanaishi kwenye bustani ya Eden kama sehemu, kama serikali, kama ufalme ambao Mungu aliwapa kutawala na kumiliki na kutiisha, wakazae na kuongezeka. Ule ulikuwa ni ufalme ambao Mungu aliwapa kwenye bustani ya Eden. Baada ya Adam na Eva kutenda dhambi, sasa waliondolewa katika ule ufalme, waliondolewa katika ule utukufu, wakawa watu wakiwa, wakawa watu wanahangaika. Walikuwa wajazoea kutangatanga, walikuwa wajazoea kulima, kila kitu kilikuwa kinaenda sawasawa. Kwa sababu gani? Utukufu wa Mungu ulikuwa ndani yao. Na siku ya leo maombi yetu sana, mtazamaji wetu wa Longa TV, unapotutazama na kutusikiliza, ni kwamba maombi yetu ya leo ni kurudisha utukufu wa Mungu ulioondoka. Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Yesu alivyokuja duniani, wakati alipoelekea kwenye mji wa Yerusalemu, Yesu alivyokuja duniani, wakati ule alipoelekea katika jiji la kiutawala, kwa sababu mji wa Yerusalemu ulikuwa unasifika kama ndio mji mkuu katika nchi ile ya Israeli, ambapo watawala ama ikulu ilikuwa katika mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo Yesu alipotoka katika Uyahudi akaiendea Yerusalemu, akaingia kwenye malango ya Yerusalemu, wakamwimbia, wakamkaribisha, wakampigia vigelegele. Lakini Yesu alipofika Yerusalemu, kitu cha kwanza hakwenda ikulu. Kitu cha kwanza Yesu alikwenda kwenye hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho Yesu alichokiendea, hakwenda ikulu, hakwenda mahali pengine zaidi ya kwenye hekalu. Alipoingia kwenye hekalu, alikuta kuna sarakasi, alikuta watu wanauza nyanya, watu wanauza mchicha, watu wanauza mayai, watu wanauza bata, watu wanafanya biashara kwenye hekalu. Akiwa na maana ya kwamba wale watu walikwisha kuuzwa miili yao. Sasa Yesu hakuja kuvuruga biashara za watu, lakini Yesu alikuja kutukomboa pale mahali adui alituuza, Adui akauza kwa Mungu. Badala ya watu wangemwona Mungu katika hekalu, hekalu la Yerusalemu likageuka hekalu la biashara. Ndiyo maana Yesu katika sehemu zote tunamwona Bwana Yesu, hakuna sehemu aliwapiga watu. Katika sehemu zote alizopita Bwana Yesu hakuna sehemu aliyowapiga watu, ila ni sehemu ya hekalu peke yake. Alipoingia kwenye hekalu aliwapiga watu, alipindua meza, aliwafukuza, akawaambia, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Akiwa na maana ya kwamba wanyang'anyi ni shetani, alikuja kuwanyang'anya haki yao ya kimsingi ya kiibada. Kuna watu mnavyoongea sasa hivi haki zao za kuishi duniani wamenyang'anywa, wamenyang'anywa uhai wao. Kuna wengine wanapumulia mashine, kuna wengine wako hospitalini, kuna wengine wamekufa, kuna wengine wamehangaika, kuna wengine wako baa wanatenda dhambi. Mungu alisema tufanye kazi siku sita, lakini siku ya saba tukamwabudu Mungu. Lakini kuna watu wengine ile haki ya kumwabudu Mungu wamenyang'anywa. Badala ya kuja kanisani wako kwenye vilabu vya pombe, wako kwenye mabaa, wako kwenye klabu, wako kwenye mahoteli, wako kwenye starehe, wako wanacheza na dhambi, wako wanacheza na uzinzi, wako wanacheza na maisha ya anasa na kujitaabisha. Haleluya! Wanajitaabisha kwa sababu gani? Haki zao za msingi zimeibiwa. Ukimwona mtu hatamani kwenda kanisani, ukimwona mtu hatamani kusoma neno la Mungu, ukimwona mtu hataki kusoma mahubiri, ukimwona mtu hataki kusogelea kanisa, ukimwona mtu hataki kukutana na mtumishi wa Mungu, ujue tayari ameibiwa. Haleluya! Ujue tayari amefanyaje? Ameibiwa. Na siku ya leo tutakwenda kurejesha vitu ambavyo vimeibiwa katika maisha yetu. Hivi vitu sio kwamba tunakwenda kuvichukua kwa adui, bali vile vitu vilikuwa kwetu vikaenda kwa adui. Haleluya! Shetani hajawahi kuwa na kitu, ila vitu vyote alivyonavyo shetani aliiba. Na kazi kubwa ya mwizi, tukimgundua mwizi na tukamkamata mwizi, lazima arudishe vitu vyetu, lazima arudishe uzima, lazima arudishe afya, lazima watu waoe na kuolewa, lazima watu wazae na kuongezeka, lazima watu wakatiishe nchi, lazima watu wamiliki, kwa sababu vyote ni Mungu alitupa, lakini adui akatuibia. Kitendo cha kuwa mzima, kitendo cha kuwa na afya, sio kwamba ni bahati mbaya, sio kwamba ni ajali. Kuwa na afya nzuri, kuwa na elimu nzuri, kuishi maisha mazuri ni kuhakikisha ya kwamba vyote hivyo amekupa Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa tunaweza kuona ya kwamba haya yote watu wanaopitia, magonjwa, matatizo, changamoto, vifo visivyokuwa na vikomo, vifo ambavyo si wakati wake, magonjwa mbalimbali, watu kuvunjika, watu kuporwa mali zao, watu kupigwa, watu kufukuzwa, watu kubia miji yao, ni kwa sababu ya kwamba hawajatambua haki zao. Na siku ya leo na asubuhi ya leo katika shule yetu ya Jumapili Sunday School, nataka utambue haki yako kama mwana wa Mungu. Kupata uzima wa milele ni haki yako. Sema ni haki yangu. Kupata kazi ni haki yako. Kuwa na afya ni haki yako. Kuwa na mtoto ni haki yako. Kuwa na mume ni haki yako. Kuwa na mke ni haki yako. Kila kitu ambacho unakiona ni kizuri, kuwa na nyumba nzuri ni haki yako. Kuwa na gari nzuri ni haki yako, wala sio ombi, wala sio kitu cha kubabaisha. Hivyo vyote ni haki yako. Sasa twende tukamuone mtu aliyekuja kurudisha. Tuone mtu aliyekuja kurudisha hivi ninavyovisema, ambavyo kwenye ile Mwanzo sura ya 3 huyu mwanadamu alipoteza. Sasa ni nani mwingine ambaye anakuja kurudisha? Kwanza kabla ya Muona huyu jamaa ambaye ni mrejeshaji, ambaye ni mrudishaji, ambaye ni askari, ambaye ni kamanda, ambaye ni komando, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumshughulikia mwizi au kumshughulikia mhalifu kama si askari na kama ana silaha na kama sio komando. Sasa Yesu ni zaidi ya komando. Yesu ni zaidi ya fidimasio. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari ni ule wa 22. Kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari ni ule wa 22. Kitabu cha Isaya 42, Isaya 42 mstari ni ule wa 22. Ni neno linalotuongoza katika vitu ambavyo vimeibiwa katika maisha yetu, ili baada ya hapa tuweze kuomba ili yale yaliyoibiwa katika maisha yetu yaweze kurudi. Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika masimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Anasema lakini watu hawa ni watu ambao wameibiwa, ni watu ambao wameibiwa afya zao, ni watu ambao wameibiwa kazi zao, ni watu ambao wanaibiwa watoto wao, ni watu ambao wanaibiwa biashara zao, ni watu ambao wanaibiwa maono, ni watu ambao wanaibiwa ndoto zao. Haleluya! Ni watu walioibiwa. Na hapa anasema wala hapana asemaye rudisha. Sasa leo nitakwenda kukuonyesha yule anayesema atarudisha. Sio kwamba tu atarejesha, bali atarudisha. Haleluya! Kwa sababu yuko mtetezi wetu, yuko mpiganaji wetu ambaye atakwenda kurudisha zile haki zetu za kibinadamu, zile haki zetu za wana wa Mungu, zile haki zetu za kimsingi ambazo tulizipoteza. Lazima asubuhi ya leo, lazima Jumapili ya leo, lazima tarehe ya leo, lazima mwaka huu, chochote ambayo ibilisi aliiba kwenye maisha yetu lazima kirejeshwe, lazima kirejeshwe. Mipango ambayo ulipanga kutoka Januari mpaka Novemba, lazima kila kitu kirudishwe. Haleluya! Lazima mikutano ya injili irudishwe Tanzania. The Big November Crusade itakwenda kurudishwa. Lazima tukarudishe mambo ambayo wazee wetu wa injili walituachia kama nyayo zao za kuhubiri injili kila mikoa, kwenye viwanja vya mipira. Wazee wetu kina Moses Kulola na kina Bishop Lazaro ambao walihubiri injili mikutano mingi, lazima tukarudishe injili ndani ya Tanzania. Kila kilichoibwa kwenye kanisa tutakwenda kurudisha. Kazi zilizoibiwa tutakwenda kuomba zitarudishwa. Nyota zilizoibiwa lazima tutakwenda kurudisha. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tutakwenda kubakiza, vyote ni vya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa la The Grace of God International. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi, pigie tena Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sasa ukiwa unajiandaa, ukisikia kuna simu yako iliibiwa, ukasikia kuna gari yako au pochi yako ulipoteza pochi. Unajua kuna kupoteza na kuna kuibiwa. Haleluya. Kupoteza ni kitu kingine na kuibiwa ni kitu kingine. Alichopoteza mwanadamu, alipoteza haki yake, alipoteza ufalme, Lakini Yesu akaweza kupambana naye. Ndio maana unakuta vibaka wengi na wezi wengi wanawaonea kina mama. Anajua akikamata tu pochi ya mama yeyote au ya msichana yeyote, hana nguvu ya kupambana na kibaka, hana nguvu ya kupambana na teke. Lakini ni vigumu sana kuona kibaka anamwibia mwanajeshi aliyevaa nguo zake, aliyevaa silaha, aliyevaa combat, aliyekuwa na sana za kijeshi. Uone kibaka anakwenda kuiba polisi, uone kibaka anaenda kuiba kwenye kambi ya jeshi, uone kibaka anaenda kuiba kwenye ngome ya kijeshi, wewe ukaona. Lakini kibaka anawaibia wale watu wanyonge, na wezi wanaibia watu wanyonge. Sasa siku ya leo nataka usiende ukawe mnyonge. Ukiona ugonjwa unakuja katika maisha yako, usikubali kunyong'onyea, usikubali kukaa chini, lazima kukataa. Ukiona umaskini unakuja kwako, huna hela ya kula, huna hela ya kuvaa, huna chochote, usinyong'onyee, kataa. Usikubali kuwa dhaifu. Haleluya! Usikubali kuwa nini? Dhaifu. Ukiona mchawi kila siku anakuja kuanga kwenye nyumba yako, anakutishia, usikubali kutishika. Na wewe simama, pambana. Haleluya! Kitu ambacho shetani amekifanya ndani ya wanadamu na ndani ya kanisa, amewadhoofisha watu. Wakipata ugonjwa kidogo, naumwa, mtumishi. Hakuna kunyong'onyea hapa, kwa sababu mwizi akikuibia, ukilainika, anakwenda na mali yako. Na saa nyingine unaweza ukamwona mwizi anaingia sebuleni mpaka chumbani anaiba, na umwambii chochote na ufanye chochote, anaondoka na mali zako. Baadaye unaanza kuambia watu nimeibiwa. Umeibiwa? Umeibiweje? Kimfano watu wanajiuliza, mtu mpaka kaingia kwenye mlango, unamwangalia anachukua TV, unamwangalia anachukua makochi, unaangalia anachukua deki, unaangalia, anachukua friji, unaangalia, anachukua feni, unaangalia, anachukua simu, unaangalia, anachukua pesa, unaangalia tu. Wewe unatazama, unakuwa mpenzi mtazamaji. Sikiliza, leo nataka ukagundue usiwe mtazamaji wa matatizo yako. Haleluya! Usiwe nini? Mtazamaji. Kwa muda mrefu shetani ametusababisha tuwe watazamaji wa maisha yetu, na siku ya leo hatutokwenda kutazama kwa watazamaji. Wapenzi watazamaji, kila siku unajitazama, ugonjwa wangu, matatizo yangu, umaskini wangu, unyonge wangu, sina kazi, sina elimu. Sio kazi yako kujitazamia hivyo. Leo utakwenda kubadilisha fikra zako, uanze kujitazama tofauti. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuanzia leo lazima ukajitazame tofauti. Kama ulijitazama kama ni kipaka, kama kitu ambacho hakiwezi, kitu ambacho kimeshindwa, hakina elimu, hakina pesa, kuanzia leo anza kukataa hiyo hali. Haleluya! Anza kujitazama tofauti. Anza kuona kwamba mimi na watoto, anza kuona mimi na kazi, anza kuona mimi na biashara, anza kuona ya kwamba unatoka kwenye maisha. Lakini Ibilisi ametengeneza mambo yake, alafu yale mambo yake ndio tunatazama. Hayo mambo yake sio Mungu alituumbia. Hayo mambo ni ya kishetani, hayo mambo ni ya kipepo. Siku ya leo yatakwenda kukimbia mahali hapa. Mwaka mmoja ukiisha, watu tulioko hapa The Grace of God International Ministry, kwa matamshi na kwa maombi tutakwenda kutamka kwenye anga na kwenye ardhi, kwa sababu sisi tumepewa mamlaka.